Media tuko na Dr. Mohamed hapa tuzungumze naye kuhusiana na safari ambayo wanaianza hivi sasa. Dr. Mo, mambo vipi?
Safi madam, niambie.
Safi, kwema?
Nimekupenda. Siku nyingi hatujaonana. Nashukuru Mungu tumeonana tena. Niambie mdogo wangu Zainab.
Vipi, kwema?
Kwema, tupo hapa. Mabegi kama unavyoona ni nyekundu, nyeupe na nyeusi tu. Ndio rangi ambazo zinatuambatanisha sisi Wanalunyasi. Tunaelekea Zambia, kule Ndola, Levy Mwanawasa kukiwasha. Ya, tunataka tukaoneshwa Zambia. Hii ndiyo Simba. Na unapozungumzia Africa Football unazungumzia Simba Sports Club. Unapozungumzia mpira wa Afrika Mashariki unazungumzia Simba Sports Club. Na sisi ndio baba wa mpira hapa Tanzania na ukanda huu wa CECAFA. Tunataka tukawafundishe shule mpira unavyofundishwa kwenye pitch. Tunakwenda kuwafunga kwao goli 3, tunakuja kumalizana nao hapa tarehe 30 goli 5. Maana yake aggregate goli 8. Tuna qualify kwenda kwenye group stage ya CAF Champions League. Na always tukisema tunamaanisha Simba Sports Club tuko matured enough kwenye kucheza michuano ya kimataifa. Consistency umeona miaka 5 mpaka 6 tunafika pakubwa. Msimu uliopita tumefikia robo finali ya CAF Champions League. Kidogo tumtoe bingwa mtetezi. Wao ulikuwepo pale uwanja Mohamed wa 5 Raja Casablanca. Wewe na Jack mlikuwepo, nakumbuka. Mlishuhudia kilichotokea, pumzi ya moto, wale wa Morocco, wale watu wa Wydad wa Morocco waitamani ule uwanja waliugeuza kuwa msikiti au sinagogi, waliomba sana dua mpira uweze kuisha baada ya kupelekewa pumzi ya moto. Hii ndiyo Simba. Na unapozungumzia CAF Champions League ndio inaanza Jumamosi. Huko nyuma yalikuwa ni mabonanza tu, mabonanza ya Ndoto Cup au michezo ya mchangani. Maana yake kama kuna watu walicheza mechi 2 au 3 huko nyuma, zile sio mechi za CAF Champions League. Mechi za CAF Champions League zinakwenda kuanza Jumamosi pale mjini Ndola, uwanja Levy Mwanawasa, kwenye ardhi ya Kenneth Kaunda. Sisi watoto au wajukuu wa Nyerere tunakwenda kukiwasha pale. Sisi hao, na tuna imani tutashinda ushindi mkubwa ambao utaendelea kutofautisha kati ya sisi wakubwa na wenzetu watoto wadogo ambao kazi yao shule ya vidudu au chekechea, kufundishana kuongea, kufundishana kunywa uji na kucheza sindimba.
Lakini wao si wanaenda kucheza hii, unahitaji watoto wadogo.
So ameanzia kule, nilikwambia, yani CAF Champions League mchezo inaanza sasa hivi. Unaelewa? Huko nyuma ilikuwa ni mabonanza Ndondo Cup. Ndio maana unaona hata Super Cup ya Afrika inachezwa Saudi Arabia, kama inachezwa ni Ahly ambao ni mabingwa mara 11 wa CAF Champions League pamoja na US Alger ambao ni mabingwa wa kombe la shirikisho. Wanacheza leo usiku. Maana yake ni kiashirio Afrika nzima, michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup imeanza. Duda hilo limeamsha, duda hilo limewasha, ngoma inaibuka hiyo inaondoka. Kwa binafsi tunakwenda kufungua mashindano rasmi ya CAF Champions League kesho kutwa Jumamosi, na sisi Simba Sports Club ndio tunaanza. Sisi hao wakubwa tuliopo Super African Football League pekee ukanda huu wa CECAFA. Nani mwenye swali?
Unaahidi kwenda mashabiki mtakwenda kukiwasha na kukiamsha vizuri vibe.
Sisi tunakwenda Zambia, hatukwenda kuangalia mpira. Tunakwenda Zambia kushangilia mpira mwanzo mwisho. Dakika 90 zote tutakuwa tunashangilia kwa mbwembwe, vifijo, kelele, kumwambia Kibu D, Kibu Dennis, piga hao, kumwambia Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, wafundishe mpira hao. Midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma, waambie nini maana ya kiungo defensive. Unanielewa? Kwa binafsi tunakwenda kukiwasha kwa kocha wachezaji ambao tunayo, tuna imani tutapata ushindi mkubwa.
Wachezaji wenu lipi mnawaambia? Mnasafiri kilomita nyingi sana kuifuata mechi hii.
Hii ni fundisho, hii ni fundisho, naona ni fundisho kwamba watu wanasafiri zaidi ya kilomita 2000 kwenda na kurudi kilomita 4000 plus kwenda kuiangalia Simba yao. Maana yake wachezaji wana deni kubwa la kulipa. Kama sisi tunaacha shughuli zetu, tunaacha wake zetu nyumbani, tunaacha ofisi zetu, tunakwenda kushabikia Simba, lazima na wao watulipe mema. Maana yake washinde kwa kishindo, ili safari ya kurudi isiwe ndefu, iwe fupi. Kwa sisi mashabiki, ambacho wanatakiwa kutulipa ni ushindi mnono, wajitoe kwa kiwango kikubwa, wafuate maelekezo ya mwalimu Robertinho Vieira, mwalimu wa mpira wa miguu darasani. Unanielewa vizuri? Kuhakikisha kwamba tunapata ushindi mnono ambaye utatusaidia sisi kusonga kwenye hatua inayofuata. Kwa hili ni deni kwa wachezaji, waone mashabiki tumejitoa. Sisi hatuna deni, deni liko kwao. Wafanye inawezekana, wafuate maelekezo ya mwalimu, wajitoe vya kutosha, tupate ushindi Zambia na hatimaye tuqualify kwenda kwenye group stage ya CAF Champions League. Sisi ndio Simba.
Sawa, mtazamaji wa Ayoma Media, ni shabiki huyo Dr. Mo akizungumza hapa kuelekea Zambia. Endelea kutazama na kuwaona mashabiki wengine ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya safari hiyo kuelekea kule Ndola, Zambia. Hili ni basi la shabiki la klabu ya Simba, lakini hawa hapa nje ni mashabiki wa klabu ya Simba. Wapo hapa wote kwa ajili ya kuianza safari hii hapa Dar es Salaam kuelekea kule Ndola, Zambia.